Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebabas. Wananchi wa kata ya Imbaseni iliyopo wilayani Arumeru katika halmashauri ya Meru wamewataka wanasiasa kuacha kumbuguthi na kumkatisha tamaa ndugu Ombeni Kitoi Magenja kuisaidia jamii yao kwa kuhofia kwamba atachukua nafasi zao. Wananchi hao wamesema hayo katika kikao cha wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule ya msingi na sekondari Imbaseni kilichokuwa na lengo la kujadili maendeleo ya shule hizo, ambapo ndugu Ombeni na rafiki zake wamechangia zaidi ya shilingi milioni 10 katika kununua vifaa vya ukarabati wa vyoo na kuweka tiles pamoja na mifumo ya maji katika vyoo vya wanafunzi katika shule hizo. Ombeni alipata nafasi ya kuzungumza na wazazi walioshiriki kikao hicho na kuwahamasisha katika ujenzi huo kwa kuchangia fedha kwa ajili ya kumlipa fundi atakayejenga vyoo hivyo.
Mara ya mwisho ambao nimekuja hapa, wakati nimeombwa kuweka maji kwenye vyoo. Situpatana tunaweka maji tu eh? Tulipatana tunafanyaje? Tunaweka maji. Tukakubaliana wazazi mtachangia 20%. Si ndio hivyo? Kwa hiyo mlivyokubali mnachimba kisima cha mita 25. Na mimi nikaambiwa ninunue pump, niweke mabomba yote, sio? Tusambaze na fundi tusambaze mabomba kwenye vyoo vyote vya sekondari. Na sasa siku ile bwana nimeondoka hapa, kichwa ikachoma kama plug ya tractor. Maana nimeangalia ile choo nikasema yes, unaweka maji. Ni hatua kubwa. Lakini je, hivi inatosha? Eti inatosha? Afi. Vile vyoo vimetengenezwa kwa mfumo wa maji, lakini hamna maji. Si mnajua eh? Vimetengenezwa kwa mfumo wa maji, mtoto anakuja ni kikopo tu pale, haisaidii. Mazingira yanakuwa machafu kabisa. Mimi nawaambia wazazi hapo, ukimwambia mzazi yeyote ajisaidie pale, hakuna mzazi kati yenu atakubali. I'm telling you, ni ukweli kabisa. Kwa hiyo nikapata kichaa siku ile ile. Nikaanza kuita kutafuta marafiki zangu, mojawapo ni kama nilivyosema kina Kambele hao, nikatafuta marafiki zangu kuanzia siku ile mpaka leo sijapumzika. Nikatafuta hela ili tuweke tiles kwenye vyoo vyote vya shule ya msingi na sekondari. Sawa eh? Gharama za ile mabomba yote, ile mabomba na pampu na kila kitu milioni 4. Mnakumbuka tulisema siku ile? Milioni ngapi? Milioni 4. Nikasema sasa tumepata hiyo vitu yote kwa pamoja. Sasa mimi na jopo langu tumefanya hapo nini? Si mnataka kusikia hiyo? Ili na nyinyi mjue mnafanya nini? Sasa hapo tunagawana nusu kwa nusu. Sasa hivi hapa tumeshalipia simenti zote mifuko 85. Sawa eh? Na mchanga wote lori 2. Mchanga na simenti vinakuja sasa hivi, mtavipokea nyie. Material yote tunayo. Umesikia mwenyekiti? Umesikia mwenyekiti? Material yote tunayo. Material yote tunayo ambayo mkipiga mahesabu kama nilivyosema inaenda karibia milioni 12 na.
Maendeleo kama yanapokuwa yanafanyika, anajitokeza mtu kama huyu ambaye si kiongozi anafanya maendeleo kama haya, jamaa tunataka tumpongeze sana. Jambo kubwa sana. Tunakwenda mbali sana, tunaongea mengi, lakini kwa hili alilofanya huyu bwana anastahili. Anastahili pongezi. Hii kazi ilitakiwa ifanywe na viongozi wetu. Tuna viongozi wa serikali za mitaa, tuna mpaka diwani na kwenda mpaka mbunge. Kwa nini anafanya raia wa kawaida? Hapa ingetakiwa viongozi wetu walisimamie, waende kwa wananchi waombe. Ndio maana ya kazi ya uongozi. Mimi namshukuru Mama Samia, amesema pesa ni nyingi serikalini. Hapa halmashauri kuna hela nyingi za makusanyo halmashauri. Nani hakuzisemea? Tunalipa kodi. Hiyo kodi yako inafanya kazi wapi? Kiteto? Au Kondoa huko? Wanaoweza kusemea wanapewa. Sisi ambao hatuwezi kuongea tumekaa kimya. Niwaambieni tu jamani. Angalieni viongozi wa kuwachagua. Mimi sio mwanasiasa, wala sipendi siasa mimi. Wala hatuko hapa msije mkasema hawa watu wamekuja hapa labda pengine uchaguzi umekaribia. Sitaki chochote kile mimi kwenye serikali hii. Ogopa. Uongozi tunao, kwa nini hufanyi kazi? Kwa nini tuwaulizi?
Hilo ndo swali.
Mkikosea tena tunakokwenda, angalieni kiongozi ambaye anafaa. Ili tukimfuata atuambie umefanya nini. Wewe mtu umemaliza miaka 5 hujafanya kitu. Choo kina kuchina hicho. Wewe ukiwa kiongozi tufuate, tupo. Mimi hata choo ningejenga mwenyewe tu. Kwani shilingi ngapi? Lakini kuna mtu akunifuata. Maana uongozi ni nini? Hakuna.
Jamani? Unaona ni sawa? Nitaongeza 100,000 kwenye ile hela.
Asante sana.
Yaani mpaka napata hasira. Kuna viongozi wa ajabu ambao hawezi kutusemea. Sisi kweli zinaenda wapi? Hata kule bungeni wanaenda, mbunge anakwenda. Madiwani kwenye vikao vya halmashauri. Maana yake nini? Sasa uende upeleke malalamiko ya eneo lako unaliongoza. Tuna shida hii na hii na hii. Hawaendi kusema, wanaenda kusema ya kwao nyumbani kwao.
Sasa wakina mama, pigeni maombi kwa ajili ya Ombeni Kitoi. Unaelewana? Hii ni hazina ya kata ya Imbaseni na almost wilaya ya Arumeru yote. Hakuna mtu anajitoa kama huyu. Ukienda Ngongongare pale, amechimba kisima cha maji. Lakini chuki binafsi, mtu kwenda kuita wananchi kama wazazi mlivyokuja hapa kusimama, wazazi naombeni mumpigie Ombeni kwa kisima cha maji sekondari Mwamba ule pale, maji yametoka. Wanafunzi na wazazi ndio faida kwao. Lakini mimi kiongozi kwenda kuita wananchi wa kumshukuru ni mbaya. Lakini mpaka leo wanatumia maji, lakini hata kumshukuru hivi kwa mkono tu hivi hakuna mpaka leo. Ni maumivu. Huyu mtu tunamkatisha tamaa. Tumuombee na tumsemee. Usiogope kusema ukweli. Kuna watu wanatambaza chuki zao tu, ila anatubeba sisi wananchi wa chini. Kuleta gunia 10, 20 katika shule kama hii hapa, amewapunguzia wazazi mzigo kiasi gani? Tuna zahanati Mama Samia katuletea, si ndio? Lakini barabara kwani tunayo? Eti jamani, hizo ni pesa za Ombeni hizo. Yeye amejitoa kuomba na wadau wamemsupport, si ndio? Kwa hiyo basi huyu mtu ana uwezo mkubwa wa kutufanya kata Imbaseni tukawa kama kata za Usariva, kata za Kikatiti, barabara zikawepo. Halmashauri pale tuna magreda yapo pale. Lakini ukiangalia hakuna wa kutusemea. Niwaambieni kitu kimoja tu. Mwaka jana mkuu wetu wa mkoa Makonda, hakuna asiyompenda, si ndio? Sasa naongea ukweli. Yaani sisi tuna viongozi katika wilaya yetu ya Arumeru, lakini wameshindwa kutusemea, zile fedha zikatoka kule mkoani zikaja kufanya maendeleo katika vijiji vyetu. Mabilioni yamerudishwa akaunti kuu ya serikali. Hiyo ni kwa sababu gani? Sisi viongozi tunashindwa kuwasemea wananchi nyie.
Kwa majina yangu naitwa David Goodluck Moleli, ni mwenyekiti wa kitongoji cha shuleni na ni mlezi pia wa watoto wanaosoma shule hii. Kipekee ninafurahishwa sana na maendeleo mazuri ya shule yetu ambayo pia tunapata kwa mtu ambaye ni naweza kusema nikatumia kwa kusema ni kama mfadhili, maana amekuwa ni mlezi wa shule hii kwa kipindi kirefu sana. Lakini kwa kufika kwake hapa na msaada huu aliotusaidia kama mwenyekiti na anapenda maendeleo, ninaamini tunakwenda kufikia yale mazuri ambayo kama kiongozi kijana nilikuwa ninahitaji. Nipende kwanza kumtia moyo. Siasa amekuwa ni mtu wa kusamehe, kwa sababu ungekuwa ni mtu mwingine angeweza pia asitukumbuke tena, lakini hasamehe kwa masuala ya siasa. Haya yameshapita. Sasa tunakwenda kuelekeza nguvu yetu kwenye maendeleo, kuungana mkono.
Kwa majina yangu mimi naitwa Julius Godlove Kaaya, ni mwenyekiti wa shule ya msingi Imbaseni. Kiukweli mimi kama mwenyekiti wa shule ya msingi Imbaseni ninamshukuru sana ndugu yangu Ombeni Kitoi kwa ajili ya msaada ambao ametuletea hapa shuleni, lakini na kutuitikia kutukarabatia na vyoo vya wanafunzi hapa, kwa sababu tumesha kuwa na hiyo changamoto kwa muda mrefu, na hata ya chemba pale imekuwa ikitusumbua sana kwa ajili ya uvutaji wa maji kila siku. Lakini baada ya Ombeni kujitokeza kutukarabatia hivi vyoo, naona na viongozi wa serikali wameguswa, maana mheshimiwa diwani naye amefika akaja kutufadhili kuchimba chemba ili kuepuka ile adha ya kuvuta ule uchafu kila mwaka. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ushindani wao ni faida kwetu kwa sababu tunapata maendeleo. Na ukiwepo ushindani wa namna hiyo, huo ndio ushindani unaotakiwa. Sio ushindani wa kupigana vita. Unapomsikia mwenzako anafanya maendeleo mahali, unachukia na kuanza kumtengenezea mazingira ya kutokufanya yale maendeleo. Sasa wanamtuhumu kwamba anafanya haya anayofanya kwa sababu ya kutaka uongozi.
Wanamtuhumu nini? Kwamba
Angali ye mwenyewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chama tawala.
Na kuna viongozi ambao hawayafanyi haya anayoyafanya na wako madarakani. Ilitokea na hata hii juzi wakati tunamtafuta huyu mhisani, walimu waliogopa. Mwalimu wa sekondari aliogopa ambaye ni headmaster, lakini pia na mwalimu wa msingi aliogopa ambaye ni mwalimu mkuu. Mimi na mwenyekiti wa sekondari tukawaambia wale walimu, kiongozi anayepinga mwambie awasiliane na sisi, awasiliane na mimi mwenyekiti wa shule ya msingi au awasiliane na mwenyekiti wa sekondari. Alafu sisi tutampa majibu sahihi kwamba hakuna sheria wala utaratibu unaotuzuia kufanya maendeleo kwenye shule yetu.
Mimi naitwa Juliana Elia Nanyaru, mkazi wa hapa hapa Imbaseni, pia ni mwananchi wa hapa hapa Imbaseni na ni mzazi katika shule ya Imbaseni. Tunashukuru Mungu kwa sababu kweli Ombeni amekuwa baraka kwetu sana. Kwanza amekuwa mtu mzuri, anasaidia watu, anainua maskini, anainua mashule. Mimi kama mwananchi kwanza nimekuwa mwanakamati shule ya Ngongongare, nilikuwa mwanakamati kwa upande wa chakula. Mbele nimefanya naye kazi muda mrefu sana. Amekuwa mtu mwema sana. Alikuwa amenikabidhi chakula hapa, nimepandisha Ngongongare sekondari. Katika kupeleka chakula nikabidhi mahindi, maharage. Amekuwa mama sana kusaidia watoto, na pia kwenye shule ya sekondari Ngongongare amekuwa mtu mwema tena, aliwasaidia pale, akawachimbia kisima cha maji, ameweka mradi wa maji. Kwa kweli ametusaidia. Na Ngongongare ukame uliokuwepo ni kwa ajili ya maji, lakini kupitia Ombeni wamepata mradi wa maji, wameeneza maji pale, wamekuwa wanalima mboga. Mimi mwenyewe kama mwananchi nilikula zile mboga kupitia eneo la Ombeni. Na pia siku ya leo alivyofika mahali hapa tumeona mambo mazuri anayoyafanya. Fanya mambo mazuri. Kwa kweli kwa upande wa Ombeni tunamshukuru Mungu sana, na Mungu aendelee kumpa maisha marefu duniani. Kwa sababu mimi tunamjua ni mzaliwa hapa hapa Imbaseni, amekuwa hapa hapa Imbaseni, wasimkatishe tamaa, asiangalie watu, wafanye kazi, maana Mungu atamsaidia kwenye familia yake na katika pita zake Mungu atamsaidia. Mungu atamwacha.
Naitwa Emmanuel Ezekia Kesi, ni mkazi wa Imbaseni, kitongoji cha Kanisani. Tumewashirikisha wananchi kwa sababu serikali inafanya kwa sehemu, lakini pia kwa mfano serikali kuna mambo ambayo lazima mwananchi achangie ili kuyafikia malengo. Maana tukisubiri serikali inawezekana kwamba tukasubiri mpaka mwaka kesho, lakini wakati huo mtoto anaingia kwenye choo ambacho sio safi, anaweza kupata kipindupindu, kupata magonjwa ambayo tutamtibu mtoto kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kuna mahali tunaona sisi kama wazazi na wazazi, kamati ya wazazi pamoja na wazazi na sisi pia ni sehemu ya wadau wa maendeleo.
Naitwa Gadiel Mwanda, ni mwananchi wa Imbaseni, na leo tulikuwa tuna tukio la kukabidhi vifaa kwa ajili ya ukarabati wa vyoo vyetu vya wanafunzi shule ya msingi Imbaseni pamoja na shule ya sekondari Imbaseni. Kama ambavyo umeona kwenye tukio hili ni kwamba tulijitokeza kama wadau baada ya kamati za shule na wazazi kuona hilo hitaji na hilo tatizo, wakamfuata mdau mmoja wakamshirikisha Bwana Ombeni Kitoi, ni rafiki yangu, naye akanishirikisha mimi pamoja na wadau wengine. Sasa kwa sababu maendeleo hayana vyama, hayana itikadi, tukajikuta tumelazimika kufanya hivyo kwa sababu ni sehemu ya wajibu wetu kufanya kwenye jamii, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma sehemu nzuri na sehemu salama hata kwa afya zao.
Jina langu naitwa Ombeni Kitoi Majenja, mdau wa maendeleo sana kata hii yetu ya Imbaseni. Kwa hiyo leo nimekuja na jambo zuri kabisa kwa wanafunzi wetu, watoto wetu hapa Imbaseni, kwamba nimeleta tiles zinazotosha vyoo vyote vya shule ya msingi Imbaseni na sekondari. Ni zaidi ya box 170. Lakini tumeleta vile vile mifuko 85 ya cement. Tutanunua na grout kilo 20, steps zile na zenyewe zipo. Kwa vifaa vyote vipo. Kwa hiyo tulichofanya tumeamua tushirikiane na wananchi, wazazi wa watoto, na wenyewe wajitoe kidogo ili wamlipe, watoe hela ya fundi tu. Hicho ndio gharama ambayo wazazi watahusika. Nilikuwa nafanya programu ya kugawa chakula shule zote za serikali kata ya Imbaseni mpaka kule Usa. Nina watoto nawasomesha shule mbalimbali. Kwenye kata yangu na watoto zaidi ya 36 nasomesha. Lakini kwa ujumla wilaya nzima na watoto zaidi ya 122 ambao ninawasomesha kwenye kada mbalimbali, kuanzia primary school, secondary, wengine wako mpaka high school. Tuna mtoto mmoja yuko chuo kikuu.
Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya programu ambazo kwa kweli ninawiwa ku give back to the community, kusaidia jamii inayonizunguka. Kama unavyoona hapa gari limefika, cement inashushwa sasa hivi. Tumeshashusha mifuko 30, kwa hiyo hii iliyoko sasa hivi ni mifuko 55 wanashusha sasa hivi. Kwa hiyo vyoo kama unavyoona kuna baadhi havina milango kabisa, lakini unavyoona havina maji, hali yake sio nzuri kabisa. Kwa hiyo ukarabati wa vyoo hivi pamoja na vile vya sekondari ukichanganya na kisima hapa ni karibia milioni 13 ukarabati wote. Inahusisha tiles, kuchimba kisima hiki, kununua pampu ya horsepower 2, ukichanganya hivyo vitu vyote mchanganuo tunao ni karibia milioni 13. Mara zote wanaonifuata ni mwenyekiti wa kamati ya wazazi wa shule kuanzia ya msingi na ya sekondari. Lakini hao viongozi wengine awe niseme mimi mkweli, sijawahi kufuatwa mimi na mwenyekiti wa kijiji tuweze kusaidiana kwenye hizi changamoto, sijawahi kufuatwa na diwani kabisa, sijawahi kufuatwa. Lakini hawa wananipa ushirikiano. Nipo kwa ajili ya kusaidia jamii, nitashirikiana na wale viongozi ambao wako tayari kushirikiana na mimi kusogeza maendeleo mbele. Nimshukuru Mama Samia kabisa kabisa. Tuna madarasa hapa mapya kabisa, secondary madarasa mapya. Tuna tenki linajengwa hapa ambalo linaenda kumaliza kero ya maji kwenye kata hii na kata zingine. Mama, Mungu akupe maisha marefu. Mama unaupiga mwingi, mama unatusaidia sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705